Sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya kumesababisha maeneo mengi ya burudani kama hoteli na vilabu kusalia bila wateja wengi kama ilivyokuwa miaka ya awali. Katika kaunti ya Machakos na eneo la Kitengela, maeneo mengi ya burudani yalisalia na wateja wachache. Na kwa mujibu wa Brenda Sapuro ambaye ni mkurugenzi wa hoteli moja mjini Kitengela, ni kwamba hali hii imechangiwa na mbinu mpya za Wakenya kuandaa sherehe nyumbani, barabarani au kwenye magari ya kifahari na pia uwepo wa maeneo ya kuuza vileo madukani almaarufu wines and spirit. Wahudumu wa hoteli na maeneo ya burudani wakieleza kwamba iwapo hakutakuwa na mageuzi katika sheria ya kudhibiti uuzaji wa vileo nchini na mitindo mpya ya Wakenya kutumia vileo kila mahali, maeneo mengi ya burudani yatasalia mahame na kuanguka kwa biashara zilizotegemea miaka ya awali.
2025 imekuwa mwaka mgumu sana kwa biashara and tunahofia kwamba ati the year coming 2026 itakuwa na shida kama hii ya 2025. Nilikuwa naona hapo mbeleni watu wanajaa, biashara inatendeka vizuri, watu wanakula nyama vizuri, wanakula tembo yao vizuri, but this time round unapata wanaume kama watano 10 wanaketi meza moja, wanachukua pombe kali ndio washare because they can't afford a bottle of Tusker. Chupa ya Tusker haitaweza kushika ile mali anataka ishike, but wakishare hiyo spirit they spend less, alafu itakuwa na steam. So tunahofia mwaka wa 2026 ikuwe nzuri nzuri nzuri, juu mahitaji iko juu zaidi kuliko mapato, na unaona hata biashara za mahoteli zimekuwa ngumu sana hii mwaka. So ni tuombe Mungu, hata serikali ijaribu kututengenezea vile biashara zetu zitainuka na vile vitu zitakuwa na bei ambao kila mwananchi ataweza kuafford.